Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Ndugu Waislamu, mwanadamu ni lazima awe mtumishi, kwa sababu kaumbwa awe mtumwa mwenye kutumika na kunyenyekea. Basi ima atamnyenyekea Allah na atakuwa mtumwa wa Allah, au atakuwa mtumwa wa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtumwa wa Allah ataangalia amri za Allah zinasemaje na makatazo yake anasemaje, atakuwa mtiifu juu ya hizo amri kuzitendea kazi na makatazo kuyawacha. Lakini mtumwa anayetumikia pesa, mtumwa anayeabudu mali, mtumwa anayeabudu shilingi au dola au dinar au dirham, mtu huyu ataishi kwa matamanio, hatoishi katika namna ya kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Al-abdu abdan, abdun lillahi muridun lil-akhirah wa abdun lilmali muridun lidunya. Watumwa ni wa aina mbili. Wa kwanza ni yule mtumwa wa Allah anamwabudu Allah kwa kuitaka akhira, na mwingine anaiabudu mali kwa kuitaka dunia. Anaikimbilia mali kwa sababu anajua akiipata mali amepata dunia. Sio shari kutafuta mali, lakini shari kuwa mtumwa wa mali. Akiitafuta mtu mali ili ajikifu na aondoe uhitaji wake, ili asimuonyeshe uhitaji mwingine, na mali hiyo akaitumia kwa ajili ya toshelezo lake na kuilisha familia na kusaidia wanyonge na haki za mali akazisimamia. Ni'mal mal, hii itakuwa mali njema iliyoje. Ni'mal malu salih inda rajuli salih, ni mali njema iliyoje iliyomilikiwa na mja mwema. Lakini kama itakuwa mtu mtumwa wa mali, kwa ajili ya mali sala anaacha au anazitoa nje ya wakati, kwa ajili ya kazi na kutafuta mali basi anahasimiana na wazee, anakata udugu, anaacha amri za Allah, hatoi zaka. Huyu ndo anaitwa abdu dinari wa dirham, mtumwa wa dinar na mtumwa wa dirham. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam kamwapiza mtu huyu, kama ilivyokuwa ni ada yake kuwaombea mazuri waja wema wa kheri, basi huwa anaapiza wakati mwingine pia kwa watu wabaya. Anasema taisa abdu dinar, ameshangamia au aangamie mtumwa anayetumikia dinar. Dinari ndiyo maksudio yake, na hapo ndo anaona yalipo mafanikio yake. Taisa abdu dinar, aangamie mtumwa wa dinar. Taisa abdu dirham, aangamie mtumwa anayeabudu dirham. Kataja sarafu iliyopatikana zama zake, dinari na dirham, lakini kusudio lake kila anayeabudu pesa, iwe ni dola inaitwa, iwe ni shilingi, iwe ni euro, iwe aina yoyote ya pesa duniani. Bali si lazima pesa. Pesa ni njia tu ya kufikia vitu. Mwanadamu hathamini pesa kama ni pesa, lakini pesa itamwezesha apate nyumba, apate gari nzuri, apate furnitures, apate zulia, apate matamanio ya dunia. Pesa. Taisa abdu dinar, taisa abdu dirham, aangamie au ameshaangamia mtumwa wa dinari na yule anayetumikia dirham. Taisa abdul khamisa, taisa abdul khamila, ameangamia ama aangamie yule mtumwa wa alkhamisa na alkhamila. Hayo ni aina ya mavazi ya mapambo. Alkhamisa huwa ni kivazi fulani kilichopambwa kifupi, na alkhamila ni kivazi kimepambwa zaidi ambacho kinakuwa kirefu. Kwa ufupi, mtumwa wa vitambaa hivyo na mavazi, na hayo ndio kayaona kwamba ndio kila kitu kwake. Mtumwa wa haya, Mtume anasema angamilie mbali huyo, na sisi tumuombe Allah asitujalie kuwa katika hao. In u'tiya radiya wa in lam yu'ta lam yarda, akipewa anaridhia, Asipopewa haridhiki. Na ndivyo walivyokuwa wanafiki na watu wabaya zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akipewa yeye anaridhika akafurahi, asipopewa akakasirika. Na pengine hupatikana watu hawa katika jamii, hata jamii inayoonekana ya Uislamu. Mtu Muislamu dhaifu wa imani, siku ukimpa rafiki yako anakupenda, siku hujampa pengine umempa mwingine ambaye pia naye anastahiki, basi ishakuwa ni kelele, ni chuki, ni balaa. In u'tiya radi wa in lam yu'ta lam yarda. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ta'isa wantakas, aangamie na aberukiwe na mambo yake. Huyu mtu ameshaangamia tayari na mambo yake yashageuka juu chini. Na hakuna kitu kibaya kama kitu kinachoitwa lintikas, kuberukiwa. Mtu mwenye iman hali ikaberuka akaacha iman. Mtu mwenye afya Allah akampa adhabu akaiberua hali yake akawa sasa hana afya tena. Intikasul umur, hususan katika dini ya mtu na imani yake, mambo yakigeuka akaberuka huwa kala hasara. Taisa wantakas wa idha shika falantaqash. Allah, Mtume anasema na akichomwa na mwiba basi usimtoke mwiba wake, asipewe taufiki ya kutatua tatizo hata kama ni dogo kiasi gani. Baadhi ulama wanasema hayo aliyosema mwisho Mtume sallallahu alaihi wasallam yalikuwa ni aina ya kinaya, kwa sababu mwiba ni tatizo dogo zaidi, kwa dalili ya hadithi ya Mtume nyingine sallallahu alaihi wasallam, Mtume aliposema ma yusibu almuslima min nasabin wala wasabin wala hammin wala ghammin hatta shaukata yushakuha illa kana kafaratan lisayiatihi. Muislam hafikwi na donge ndani ya moyo wala huzuni wala hamu ya kutaka kulipata jambo lakini hakulipata, wala donge juu ya jambo linalomuudhi anataka limuondokee lakini halijamuondokea, wala uchofu wala maradhi, hata kuchoka. Mwisho akaja na neno hata, linalomaanisha kwamba na hili ndo dogo lao, lakini nitalitaja. Hata ashaukata yushakuha, hata mwiba tu ukimtoga, kwa vile ni Muislamu, basi mtaji wa kufanya biashara baina yake na Allah tayari anao. Mtaji wa Uislamu unamfanya mtu hata kutogwa na mwiba awe kashapata thawabu, kashaingiza mapato ya akhira Muislamu. Ama kafiri yeye hata umwingie mtaimbo wa shingo hana kitu akhira. Mtaimbo tena wa shingo umetokeza upande wa pili, hana kitu akhira. Muislamu kijimwiba tu kimtoge tena unyayoni hivi afanye kama kushtuka, ujira na kashasamehewa dhambi. Hebu tazama kheri ya Uislamu na balaa la kufru. Kwenye kufru hakuna kitu. Kwenye Uislamu akisubiria akatarajia malipo, misiba midogo na mikubwa analipa. Hata shaukata yushakuha, hata kimwiba tu akitogwa nacho basi ni kafara ya dhambi zake. Kwa hiyo mwiba umefanywa kama ni ndio jambo dogo limemkuta Muislamu, kwa sababu ni kitu kinamtoga mara moja, ananyanyua mguu anakitoa, ni mshtuko wa muda mfupi tu. Mwiba mwembamba umeumiza sehemu ndogo sana kwenye mwili, wala haujachana. Na wakati mwingine kinakuwa kijimwiba chembamba kiasi ambacho hata ukikitoa hakuna athari hata ya damu inayotoka, lakini kafara. Na hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam anatupigia mfano wa mwiba ili tuelewe kwamba hata mijisiba midogo mtu huyu akipata hapati taufiki ya kutatua. Abdullah misiba yake mikubwa na midogo anayo taufiki ya kutatua, ataelekea kwa dua, atamnyenyekea Allah. Abdud dinari wa dirham akifikwa hata na msiba mdogo, fala yuwaffaqu lihalliha, hawezi kutatua mushkila huo, hawezi, hapati taufiki. Ndio maana msiba mdogo anapata presha. Mu'min anaweza akapoteza mabilioni, ukamkuta katabasamu, kashaomba dua yake, alhamdulillah, inna lillahi, mpaka mwisho, Allahumma ajurni fi musibati hadhi, ujira akapata na mbadala unakuja mwema zaidi, kwa sababu kamwamini Mola wake. Baada ya msiba moyo umetulia, huyo abdun lillah.
Abdud dinari wa dirham ana mabilioni ya mapesa, trillions, lakini tu kuna kikontena chake fulani kimepata hasara cha milioni 5, 6, milioni 10, lakini yeye ana pesa ya kutumia yeye na wanawe na vijukuu na vitukuu. Hiyo inaweza ikamtoa roho, akapata pressure, akapata pressure. Wakati alipokuwa ndo kwanza anaanza kazi na biashara, ndo akapata milioni 2 kafurahi, milioni 3 kafurahi zaidi, milioni 4 oh, furaha imeenea baina yake na mkewe na familia, milioni 5 ananyanyuka tu, anafurahi. Sasa mbona ilipokuwa una milioni 10, 15, umepata 20, unafurahi, unanyanyuka. Sasa hivi una mabilioni na trillions, lakini umekuja mtihani usofikia hata ushru ma tamlikuhu. Kwa nini? Kwa nini muumini usitulie zaidi moyo wake akatarajia kheri ya Mola wake? Kwa ufupi, Allah anatupenda kwa sababu sisi ni Waislamu, ndani yake mna kheri, mna kunyanyuliwa daraja, mna baraka katika mitihani. Na hatumuombi Allah mitihani, tunamuomba almuafatu daima, kuepushwa na mabalaa na usalama na tunaomba usalama daima. Lakini akiguswa muumini ajue kuna kheri nitakufunguka. Lakini akiwa ni mtumwa wa pesa, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema idha shika falantakash. Na ndio maana mtu huyu sasa anaona atatue vipi shida na tatizo, mara anakwenda katika mazingira sio anayoyaridhia Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kila mmoja ajitahid awe ni ibnun min abnai al-akhirah na asiwe katika abnau dunia. Akhira ina watoto wake na dunia ina watoto wake. Fakunu min abnai al-akhirah, basi kuweni watoto wa akhira. Wala takunu min abnai dunia, wala msio watoto wa dunia. Ndio tumeletwa duniani kufanya matayarisho ya akhira. Uhai wa dunia mdogo wa kumalizika, vifo vya dunia vya ghafla vinawanyakua watu. Kiyama kimekurubia, kufufuliwa mbele ya Allah ni haq, kumekurubia. Dhalika al-yawmul haq. Hasara ya kweli ni pale mwanadamu thawabu zake kapoteza. Hasara ya kweli ni pale mwanadamu anaenda akhira hana kitu. Yakitokea makubwa hakumbuki hasara ya dunia, atakumbuka hasara ya akhira. Hakumbuki chumo alolichuma dunia, atakumbuka chumo la akhira. Tizama makubwa yakitokezea, idha samau infatarat wa idha alkawakibu intatharat wa idha albiharu fujirat wa idha alquburu bu'thirat. Yakitokea matukio makubwa kama hayo, nyota zimepuputika, mbingu zimepasuka, mwanadamu anashuhudia, wanadamu washatoka makaburini, makaburi yamepasuka, pale hakumbuki pato la dunia. Alimat nafsun ma qaddamat wa akharat, pale kila nafsi itajua, kwa nini nilitanguliza matendo gani mie na niliacha nyuma yepi? Allahu akbar. Matukio yakitokea ya mshtuko na milele sasa inaanza, na makaburi yashapasuka, watu wanakuja juu, waje wakusanywe kwenye uwanja pale, wataanza kukumbuka mambo yao walioyatenda yanayohusiana na akhera. Wala tajiri hafikiri mali zake pale, mimi nilipokufa niliacha mali nyingi na majumba mengi, hafikiri hayo, atafikiria yale yatamfaa kwenye milele yake. Sasa dunia haina thamani tena. Kumbe dunia bwana, mtu akishakufa tu haina thamani tena, hata kwake binafsi alokufa pale, anaona kumbe hasa utajiri wa kweli ulikuwa ni a'mal na sio amwal, a'mal na sio amwal. Na ndo kwa ajili ya hilo tumeumbwa, kwa ajili ya hilo ndo tumeumbwa. Tusighafilike kwamba mfano wetu ndani ya dunia hii tunayopita ni kama chombo ambacho lazima kivuke baharini. Boti, mashua, jahazi, lazima ivuke baharini kwa sababu ni njia ya bahari tu kwa mfano. Sasa ile bahari ndio mfano wa dunia, ile mali, pesa, wanawake, majumba, ndio ile bahari.
Sasa lazima chombo kivuke kwenye bahari. Mwanadamu kapita duniani lazima aoe, kapita katika maisha, kuna wanawake, kuna nyumba atahitaji, kuna kipando, kuna chakula, itabidi afanye kazi achume pesa. Sasa hivyo hiyo bahari ya dunia na matamanio hiyo iwe chini ya chombo, ili chombo kivuke. Lazima uvuke kwenye dunia. Mwanadamu kazaliwa mpaka afe, atapita tu katika maisha ambayo kuna wanawake, basi hapo asija akafeli kwa ajili ya hao. Kuna vyakula, kuna magari, kuna nyumba, kuna kazi na pesa, hivyo vitu vyote vya matamanio. Lakini bahari hiyo iwe chini ya chombo, chombo kivuke mpaka kifike salama. Kafika mtu kafa, kafa salama. Pesa kweli aliichuma, aliitumia vizuri, alioa kwa ajili ya usalama wa akhera, alitafuta kijumba kitachomstiri ili apate msaada wa akhera. Viwe ni msaada wa akhera, bahari iwe msaada wa kuvuka. Sasa wanakwambia hiyo dunia unayopita nayo kwenye ulimwengu iwe nje ya moyo, isije ikaingia ndani. Ikiingia ndani ni sana yale bahari yawe nje ya chombo, chini ya chombo, asije akaja juu. Yakija juu hamna safari tena, watu wote washakufa. Kwani wakati gani kifo kinatokezea baharini? Wakati bahari haiko tena chini ya chombo, sasa iko juu, chombo kiko chini, kimezama. Mwanadamu wakati gani anazama? Pale dunia haipo tena nje ya moyo, iko ndani. Nasalullah salamata wal afia. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.